Tanzania ni moja kati ya nchi ambazo zimejitanabaisha duniani kwa kuwa na rasilimali nyingi. Na ukija Tanzania kuna utalii, kuna mbuga za wanyama, kuna mabonde, kuna madini, kuna maji.
Madini,
Eneo kubwa sana la maji, kuna ziwa, kuna maziwa kimsingi, na kuna bahari, kuna mito, kuna mabwawa, kuna vijito,
kuna ardhi. Mm. Ndio, kuna ardhi.
ardhi kubwa, kuna siasa safi
Mm. Mm.
na vile vile kuna ukarimu wa Tanzania.
Mm.
Kuna mambo mengi ya kimsingi ambayo tunayo katika nchi yetu ya Tanzania. Sasa leo tuna swali moja tu. Ukiangalia vitu ambavyo vipo nchini Tanzania, mali ambazo zipo Tanzania, si ndio Lilian?
Ndio.
Tuna mali nyingi.
Mm. Kama ambavyo umeziainisha.
Kuna madini mengi sana Tanzania.
Tuna ardhi kubwa ya kutosha, tuna vyanzo vya maji tunavyo, tuna mbuga za wanyama, sehemu za kutalii hizo, tamaduni pia.
Ndio. Tuna utamaduni mzuri, watu wanakuja kujifunza utamaduni wetu, kufurahia utamaduni wetu pia.
Eh,
Kwa mfano sisi Wasukuma, watu wanakuja kujifunza kwa Wasukuma.
kuna watu wanakuja kujifunza kwenu Nyashimo.
Bujora huwa wanafuata nini pale?
Ah, kule Bujora.
Kutoka Nyashimo mpaka Bujora unajua ni kilomita ngapi pale?
Ngapi?
Bujora?
Wanakuja pale kutuangalia sisi utamaduni wa Wasukuma.
Ah,
Hawaji pale kuangalia utamaduni wa Kikuria au wa Kihaya.
Mm.
si kwamba pale kuna kitu chao.
Hawaji huku kujifunza utamaduni wa Kikuria, sijui Kihehe, ni Kisukuma. Alafu hilo mlielewe.
Ah,
Wakati kuna siku nilipanda usafiri wa umma, konda akawa, kuna wazungu walipanda, konda akawa anawasema wale wazungu waliongea Kisukuma hicho.
Sawa, mtazamaji, sasa mimi na Lilian tunataka kuangalia rasilimali tulizonazo, lakini ukiangalia maisha ya Mtanzania moja moja
Mm.
inaakisi, yani maisha ya Mtanzania yanaakisi rasilimali zilizopo hapa nchini Tanzania.
Mm. Ambazo zinapatikana nchini.
Na tunaofahamu ni kwamba kwa mujibu wa takwimu za kimataifa na kitaifa ni kwamba Mtanzania anaishi chini ya $1 kwa siku, $1.
Mm. Mm, ndio.
Ambapo $1 ni kama shilingi 2300, 400 hivi, 500.
Kama na 400 au 500 hivi.
Kwa hiyo anaishi chini ya $1. Sasa tupo na Chacha Dawson. Huyu ni mwanaharakati kabisa. Karibu sana Chacha.
asante.
Hivi kabla hatujasonga mbele tuangalie kwanza hivi tunaposema rasilimali tulichokuwa tunakisema mimi na Lilian kipo sawa au hakipo sawa?
Mm.
Au kuna rasilimali nyingine huko tumeziacha
Tulizozisahau.
Yeye mnazozijua ni zipi na zipi?
hizo ambazo tumezitaja?
Tumetaja Ziwa Victoria si ni rasilimali?
Mhm.
Hifadhi ya Serengeti si ni rasilimali?
Madini,
Mm.
Mbuga ya Serengeti I mean si ni rasilimali? Saa 8 pale.
Mm.
Tukasema pia madini,
madini tukasema ardhi.
Ardhi ni sahihi.
ardhi safi,
Mm.
Mm.
mabonde mazuri ambayo yana rutuba kubwa.
Hivi watu sio rasilimali?
Ni hivyo, si ndio maana nimekwambia pia utamaduni.
Rasilimali watu.
Rasilimali watu.
Kwani utamaduni wa kuku?
Na watu ni rasilimali. Ndio maana hata mkopo ukichukuliwa huko na wanaojua kuzikopa na unaambiwa kila kichwa kinastahili kulipa kadhaa.
Aya, tuambie sasa na wewe.
Kwa hiyo na chenyewe ni rasilimali.
Tuambie sana wewe tunaposema rasilimali.
Rasilimali ni tunu ambazo kila mahala zipo kwa ajili ya kutokana na Mungu namna alivyotunuku ile zingira.
Sawa sawa.
Mm.
Kwa hiyo nchi yetu imetunukiwa rasilimali tena nyingi tu,
Tulizozitaja hazitoshi.
hazijaisha bado kuna gesi.
No, kweli.
Okay, sawa.
Mm. Ndio.
Mm.
Na yale makaa ya mawe si ni nani?
Na makaa ya mawe, yaani
Eh.
Alafu tuwajitaja pia mazao.
mazao ni rasilimali. Tuna mazao ya biashara ambayo yanawaraza watu matumbo mbele kwa ajili ya kuyapeleka nje huko, ni rasilimali pia.
Haya. Sawa, haya tuambie. Sasa tunaposema mgawanyo, kwanza tunataka mtazamaji ajue kwamba hivi kwa mfano tunaposema neno mgawanyo wa rasilimali
Mm.
Yaani tunamaanisha kwamba mwananchi awe anagaiwa kwamba wewe madini yako ni kilo 1, ardhi yako ni kilomita 3, au tunamaanisha nini?
tunamaanisha nini? Kwa hiyo Tanzania nzima tuna labda madini labda kilo 200.
Mm.
Kwa hiyo Kigoma tunawapa
Kwamba ya BJ robo, Lilian kilo,
Dodoma mgao shilingi 10, Dodoma shilingi 2. Ndio iko hivyo au tupo tofauti?
au ikoje?
Mgawanyo ule hauko hivyo,
Mm.
ingawa bado hata tunaoambiwa hatuupati. Mgawanyo uliopo ni hautufikii.
Hatupati kivipi bwana?
Mgawanyo wenyewe unatakiwa kuwaje?
Kwa sababu mgawanyo, tunapotaja mgawanyo sio mpaka uchukue pesa wagawie wale watoto.
Ndio.
Baba anapofungua akaunti kibubu Kwa ajili ya kudumbukiza ada za mtoto, tayari mgano katoa kwenye biashara yangu. Sasa hapa hii ninaiweka kwenye akaunti ya A anayesoma chuo kikuu, naweka kwenye akaunti ya B anayesoma O level, A level, sijui wapi.
Ah, okay. Sawa sawa. Mm.
Zile ni pesa mgawanyo ambazo zimetoka kwenye duka lake lililoko Liberty ama katika mazao yale aliyoyavuna akauza. Kwa hiyo tayari ni mgawanyo wa rasilimali. Kwa hiyo taifa linapokuwa linauza zile dhahabu zetu kwamba bana tunagawiwa sijui na manini nini, zile pesa kama zingekuwa ni kutufikia sisi, hatuna shida na hizo bukubuku au ngapi, but tuna shida na huduma sahihi.
Wanagawanya sawa.
Kwa sababu unapotuambia ni mgawanyo, umetugawia sasa mkoa fulani, mkoa fulani, tunaweka kituo cha afya, tunaweka hospitali, tunaweka, maana kuna tofauti ya kituo cha afya na hospitali eh. Tunaweka shule ambayo imekuwa kwenye standard level, ni sehemu ya mgawanyo.
Okay.
Singida nyewe tumewapa hiki kimekatwa kwenye ile faida tuliyoivuna kwenye mafuta yenu ya alizeti.
Unaweza kukuta pale Singida hamna chochote kile, hamna chochote kile, lakini inachukua Mwanza, inachukua Dodoma, inachukua Shinyanga.
Ni sahihi kabisa, ni sahihi.
So unajua bahari ile inawezekana ikawa inalisha pia mpaka Bukoba kule.
Inalisha.
Bandari ile pesa inaingia pale.
Kagera wanajirisha bana, wanaziwa lao msiwaonee.
Nimetoa mfano tu ndugu yangu.
Inawezekana yani.
Kuna mikoa ambayo inaongoza kwa kipato, kwa hiyo kile kipato sikinaenda na sehemu nyingine, si ndio hayo tunayoyasema?
Haya.
Ehe. Sawa, uendelee kutufafanulia sasa.
Kwa hiyo sasa tufafanulie huo mgawanyo wa rasilimali ambao
Unaoona wewe haupo sawa ni upi?
Zote tulizonazo nchini, rasilimali zote tulizonazo nchini.
Eh? Hizi shule zinazojengwa huko kwenye maeneo ya madini au hazitoshi?
kwa sababu gani chache?
Yaani hizo shule mnazozitaja kwenye kwamba zimejengwa kwenye maeneo ya mashule, kwenye maeneo ya madini, tulishawaambia msiwe mnaangalia mapokezi, angalia jikoni, angalia ndani kule chakula kinaandaliwa vipi.
Hospitali. Hiyo mrahaba eh? Mrabaha, mrahaba.
Yaani usiangalie shule zilizoko mjini. Yaani kwanza hata hapa tu penyewe ukiingia kidogo ndani ya Mwanza hii pembeni pembeni, kwenye mashule yaliyoko pembeni pembeni, kuna shule unakuta matundu ya chooni haya mawili, shule dirisha haina, watoto wanakaa wamepangana, yani watoto wanakaa sijui nini nini, vitunguu ndio vinarundwaga, unakuta vimechomoza chomoza hivi, watoto wamechomoza vichwa kwenye madarasa. Kwa hiyo unaposema kwamba huu mgawanyo tunaufaidi, hatufaidi wa Tanzania. Mali tulizonazo ndani ya nchi hii na maisha tulionayo haviendani. Ndio maana na sisi tunapokuwa tunagombana kwamba tunataka tufaidi utajiri aliotupa Mwenyezi Mungu, watu wachie tufaidi, usiwe kwa faida watu wachache wanaopata zile pesa zetu wakaenda kuinvest nje kwa maslahi yao binafsi na familia zao na vizazi vyao. Kwa sababu unaposema familia zao na vizazi vyao, ndio maana unaona mpaka kwenye mfumo wa serikali wa siasa. Mfumo wa siasa unakuta kitoto uje ufuatilie ule uchaguzi manini nini yale ya chipukizi. Unaambia kuna mtoto anani anayesoma Kayumba kama tulizosoma sisi. Akina Kidumu na Mfagio. Mnaona hata wale watoto wanaoibuka kuongoza chipukizi, kuanzia chipukizi tu. Ni vitoto vya mwenye nacho. Watoto wote walioshinda unakuta mtoto wa fulani, mtoto wa fulani. Kufuatia wale watoto wa vigogo ambao wako kwenye system. Sio kwamba yule mtoto amempambania ashinda awe kwenye system yeye kama yeye. Ana vya kwake anavyovilia kule, linda kule. Ndio maana anapambana damu yake iendelee kuwa kwenye mfumo, tuendelee kulinda mambo yetu. Ndio maana mimi nishagai kuambia kama wanaona elimu yetu ni nzuri, hizo huduma za hospitali ni nzuri ambazo mnasema zinatokana na mgawanyo wa rasilimali, mbona wasisome na wao? Mbona wasitibiwe na sisi? Matokeo yake wao wakiumwa ndege wameenda nje kutibiwa, wakilala Muhimbili ni sehemu ambayo ni VIP private. Mimi ndayonja private hivi na kidumu na mfagio yangu au na yeboyebo zangu ambazo nyingine iko hivi nyingine iko hivi za 2500 zinauzwa pale kwenye soko. Niende Muhimbili pale kwanza, mlinzi tu mwenyewe unaanzia kwa mlinzi anaangalia hii sura italipa hata hela ya ada ya maradhi leo. Ndio maana tumekuwa kwanza wengi tukioji kuhusiana hata hiyo bima tunaoambiwa bima afya. Tunaitafakari sana hiyo bima afya inaenda kufanya kazi kwa watu wa namna gani? Kwa sababu tunajiuliza kuna watu wana bima za NHIF, kuna hospitali nyingine NHIF hazipokelewi. Mimi nilienda kufanya utafiti kwa ajili ya kukata bima ya NHIF kwa ajili ya mtu ambaye atakuwa nimlinde kwa bima. Niliambiwa usijisumbue na NHIF. Na nikaangalia kweli katika zile hospitali NHIF haifanyi nini. Sasa najiuliza kama NHIF yenyewe kuna sehemu haifanyi kazi. Hii tunayoambiwa bima bure ya afya bure kwa kila Mtanzania, ambayo imekuwa ndoto kila wakati tunaambiwaga hilo, alianza leo. Ikitokea hiyo itaenda kufanya kazi wapi? Watatuwekea limit ya kuhakikisha kila sehemu inafanya.
Maana wao wana bima special za kwao VIP ambazo ni daraja la juu. Lakini mimi mpiga kura ambaye hata makande yaliyochanganywa na maharage kuyala ni shida, hata uhakika wa kutibiwa sina. Labda mniambie nyie, wewe NHIF nafikiri mnajua, mnanyamaza kwa sababu mnaelewa. NHIF kuna sehemu nyingine ukifika wanakutimua nayo
Sawa, lakini kuna watu ambao wanazitumia na kila siku tunapoongea mimi na wewe hapa, kuna watu ambao kila siku wanahangaika wapate hiyo NHIF. Uongo ukweli?
zenye daraja lao.
Eh.
Na cha pili, kaingie kwenye ngoma ndio utajua utamu au uchungu wa ile ngoma.
Lakini Chacha, unajua kupanga ni kuchagua, tukubaliane. Kwa sababu kama hivyo hivyo ulivyosema, kuna watu wengine, kwa mfano watu wanaofanya kazi migodini huko wapi, wana bima ambazo ni tofauti na hizo anazosema Chacha, si ndio?
VIP.
Za mashirika mengine yapo mengi sana. Kwa hiyo mtu anaamua alichonacho ndo kinampeleka kule. Lilian, hivi nasema uongo, nasema ukweli?
Ni kweli bima zipo nyingi.
Lakini haiondoi ukweli kwamba yule mtu anapata nani. Mtu anakuambia ni yani, unajua ni najisikia hata nikapime tu hata malaria au tumbo, lakini hii NHIF inanisaidia sana yani.
Inakusaidia sana. Ni daraja gani? Ndio maana nimekwambia hivi, wao wana bima za daraja la juu. Kama akitaka watupe hiyo NHIF na tuonekane tumeifaidi, waweke labda msimamo kuhakikisha tunapoenda popote pale katika zile hospitali tusitimuliwe na hizo bima zetu. Lakini cha pili, kuhakikisha ile hospitali tunapofika, hata kama wanatibu na nyewe mmeweka misimamo yenu ya kuhakikisha tusifukuzwe na hizo bima zenu, muwalipe on time.
Hilo hilo la msingi sasa.
Unaweza ukakuta mwisho wa siku unamlazimisha na yeye ataogopa atanitibu kwa sababu wamelazimisha, na mwisho wa siku badala ya kuniandikia 2 mara 3 akaniandikia 2 mara 7 kwa hasira tu, yenyewe kwanza hatulipagi on time, piga mpini.
Kwa sababu kuna wakati hospitali fulani hilo ni jambo. Hilo ni jambo.
Wawalipe hela zao kwa wakati
Ndio. Zile hospitali zile
na waweke msimamo ya kuhakikisha zile bima zinatu. Kwanza unaweza siweke hata msimamo, ukionekana unatoa hela za watu kwa wakati, lazima watatuattend kupitia hizo bima zako. But kama bima zenyewe nimekwambia kuna hospitali siwezi kuzitaja, but zile hospitali ambazo kidogo kuna kalevo kajuju kidogo, ukienda na NHIF yako unabidi upange kwanza foleni, usubiri akina mwenzangu akina Jubilee na wengine wapite kwanza. Ni kwa sababu wengine wanatoa hela zao kwa wakati. Kwa sababu yule anatoa yale madawa yake anategemea naye azalishe, yuko kwa business, siwezi kumlaumu. Kwa wale wanapochelewesha hela zake, usimlaumu baba yako ambaye amechelewesha kupeleka hela dukani mkapate ule unga na mafuta mkaende kupika nyumbani. Kamlaumu baba yako aliyechelewesha kupeleka hiyo hela kwa ajili ya kuchukua hayo mahitaji. Usilaumu yule mwenye duka aliyekunyima yale mahitaji. Kwa hiyo huwezi kumlaumu hospitali kufukuza ile bima. Wako sahihi, wanataka hela yao, walipe kwa wakati. Na mimi nishasema ili tukakomboe haya mambo, twende sawa, tunyoke kwenye mstari. Kuna vitu vingine havina ulazima. Kuna hizo hela ambazo nishawatajia, gharama za juu zikatwe, za gharama za maisha alizonazo juu zishushwe zije zikatendi chini.
za wabunge na waziri.
Kuna vitu ambavyo havina ulazima, hata ukiacha wabunge. Zamani kipindi cha kina Mkapa, mbona tulisurvive? Yaani unakuta kuna waziri wizara ya mmoja unaweza kukuta imebeba magepu kama matatu. Yaani unakuta waziri ya nishati, ilikuwa inaitwa wizara ya nishati, umwagiliaji, si maji nini.
Nishati na madini ilikuwa inaitwa okay.
Sasa kile kipindi, kuna kipindi ilikuwa imeunganika, yaani nishati, maji, nini.
Ndio.
Wizara moja unakuta imebeba sehemu ambazo leo hii ni wizara tatu. Wewe haya unachukua kwa mfano kuna wizara ya afya na jinsia na watoto sijui nini nini. Wizara moja ambayo ilimudu kufanya na imefanikisha. Baadaye unakuja kuzitenganisha zile wizara, unatuambia kuna waziri wa jinsia. Yaani anadili na jinsia. Jinsia zenyewe tujui kwamba waga anawasaidia vipi. Mwisho wa siku
Wewe ni watu wanavyotandikana huko, wanavyodhalilishana, wanasaidia.
Lakini Chacha, unazungumza
kwani nafikiri ngumi hazipo?
Tena yule mama anakuja.
wakati unatolea hiyo mifano, ufanisi wake ulikuwa, yani ulikuwaje na ukilinganisha na ufanisi?
Kwa mwisho ufanisi ulikuwepo na tulisurvive, tuliendelea mpaka leo. Kuzuni yale yale tu. Yaani yale yale. Kwa minajilio tunachokilenga hapa tunaangalia budget.
Si ndio wana narrow down ili mtu anani.
Yaani mzungu ameshasema mimi sitoi hela. Kwa hiyo inabidi tujiongeze kutumia akili yetu namna ya kukomboa ile hela. Ndio kama kunyofoa zile hela zilizoko juu. Zile teuzi ambazo hazina hatuoni umuhimu wake zishushwe. Kwa mfano unapokuta kwamba kuna waziri, let's say kuna waziri wa nishati, kuna waziri wa madini. Wakati tulikuwa na waziri wa nishati na madini anatosha, anamaliza kila kitu. Sasa ukishatenga waziri wa nishati na waziri wa madini, huyu atakuwa na ofisi yake na watendakazi wake, huyu atakuwa ofisi yake na watendakazi wake. Wote wanakula mishahara. Mishahara yenyewe inatoka kwenye kodi ya mimi ambaye viatu vyenyewe ndara hata zishasigina chini. Zimeenda zimetengeneza mpaka rangi yake.
Kodi yangu ndio inawalipa mishahara. Zile wizara tunataka ziunganishwe kama zamani tulisurvive ili tupunguze gharama.
Tuna wizara kama ngapi?
Tunapokuja kwenye wizara, tunaweza tukawa na wizara saba tukatembea.
Eh?
Yes. Tunaweza tukawa na wizara saba zikatembea.
Watu milioni 65.
Kwa sababu
Kuwatumikia wananchi itakuwaje?
mtendakazi sio yule waziri mzee. Kwa sababu wale mawaziri watendakazi wakubwa wako huku chini.
Wewe. Wewe hapa tumesema mimi na Lilian kwenye magazeti. Kuna wizara ambazo ni moto. Gazeti la Mwananchi limeandika pale.
Mwamba
Tena angeweka hapo nani Alex angetusaidia gazeti la Mwananchi la leo.
Ndio maana kuna panga pakua.
Kuna wizara ambazo, wizara ya mambo ya ndani, wizara ya mambo ya nchi za nje si tumesema.
Magufuli akiwa president.
Alafu na wizara gani nyingine?
Magufuli akiwa president. Sawa, mapungufu kila binadamu ana mapungufu yake. But Magufuli akiwa president, yeye mwenyewe kwa mkwala wake tu, watu wawili tu, yeye na Majaliwa ambaye alikuwa PM, walitosha kupiga mkwara nchi nzima, mkawa mnaogopana. Wawili tu. Walipiga vipi ule mkwara?
Kwani ulikuwa ni mkwara ule?
Ehe.
Walikuwa wanateua mtu kutoka huku huku kwa mjuani.
Eh.
Yaani mko ndani ya chumba hiki ni waandishi wa habari, mnaogopana, huyu unaishi, huyu ni informer, huyu ni informer, huyu ni ametoka usalama taifa, ameajiriwa kama TRA.
Mnaogopana. Eh.
Hata rushwa pengine mtaogopa kuziomba, unaona hii jamaa hili ni informer. Wawili walitosha kuipiga mkwara nchi nzima. Sasa tunataka mfumo wa hivyo.
Kwamba watu wakawa wanaangaliana,
Wanaogopana.
Ndio maana nimekwambia
Napiga story kwenye kijio, unaona
Wanapitiana.
yes, mnaenda kupiga kijiwe cha kahawa story, mkiona amekuja mtu kukaa nani kunywa kahawa, mnahisi huyu ni tisi amekuja kujiunga atuchole.
amevaa tai kama amevaa suti kama unazovaaga wewe zile.
Yes.
Unasikia tu watu
Sasa hicho ninakisemea kwa sababu gani? Mawaziri tunao ni wengi, hatuoni advantage yake. Wengine wanataka kutukata makofi.
Okay. Hey.
Ehe. Sasa kama tunanyang'anywa maiki, unatoa maoni, kamata huyo peleka, tutasikiliza.
Mazingira gani hayo ya kutaka kukatwa?
Sasa ndio maana nifika hatua tuwe na mawaziri ambao ni wachache, wizara ziunganishwe, tuokoe hela.
Si nidhamu. Kwa hiyo umesema yani tuwe na wizara kama 7 tu.
7 zinatosha, kwa sababu kama watu wawili walitosha kuongoza nchi.
Tuwe na mawaziri 7 tu.
Unajua ni kwa nini nakwambia wizara 7? Ukiingia kwa mfano wizara ya TAMISEMI, TAMISEMI mtendakazi sio waziri, mtendakazi ni katibu mkuu wa wizara, lakini watendakazi zaidi ni wale walioko mitaani huku. Mkurugenzi ndiye anajua ni shule gani imekaa upande, mkurugenzi ndiye anajua barabara gani ina kiraka, mkurugenzi ndiye anajua daraja gani limezibwa. Wale ndo watenda kazi. Sasa waziri wewe unakaa ofisini kufanya nini? Kama waziri tumekabidhi wizara tatu, tumeziunganisha kwako. Umwagiliaji ni yako, kilimo ni yako, ufugaji ni yako. Wewe zamani tulikuwa na wizara ya kilimo, uvuvi, umwagiliaji na nini, ndio wizara moja.
Yeah.
Lakini matokeo yake sasa hivi unakuta kuna waziri wa kilimo, kuna waziri wa mifugo mwamba,
Na mifugo.
Lakini namba ya watu inakuwa chache.
na kila waziri ana watumishi wake, ambapo wale watumishi katika ile wizara siangalie walioko huku mitaani, akina afisa kilimo, akina nani, wale ni wetu, waje watufikie.
Kilimo na uvuvi. Au uvuvi na mifugo.
Na angalia lile jengo walioko HQ pale, ukipiga calculation na wale watu waliopo zaidi ya 100, ukapiga rekodi nani mishahara wanaolipwa, zile tungezipuluni zingekuja huku chini.
Makao makuu.
Lakini chache watu ambao wanahitaji huduma kila siku, unakuta kuna huyu ana haya, anapeleka haya, kuna mnada sehemu fulani una shida, kuna watu wanaongezeka lakini chache bwana.
Lakini pia watu wanakuwa wanaongezeka. Hilo unalizungumziaje? Watu wanaongezeka,
Watu wanaongezeka.
Na Tanzania pia ni kubwa.
wanakuwa kubwa ukilinganisha na zamani.
Watu wanaongezeka. Ndio maana
Kilomita za mraba sijui ngapi sijui.
nimeambia hivi, unaweza ukaweka msimamo tu. Baba, kuna familia, nikwambie labda mfano, kuna familia baba na watoto watatu wanne wamemshinda.
Na kuna mwingine mmoja imemshinda pia.
Kuna baba mwingine ana mitoto amezaa timu ya mpira na reserve wapo, lakini akikoa madogo wanafyata.
Watoto.
Ni kwa sababu ya mfumo baba aliyotengeneza kwa lea wale watoto wake. Kwa mnapotuambia watoto watu wanazaliana, sikukubali. Kwa sababu kuna watu wawili, watatu, wanne, watoto wamekuwa, huyu amekuwa chapombe, huyu amekuwa kumkutana pale amebanwa kwenye nguzo za miti. Lakini kuna baba ambaye unakuta na watoto wake 18, 17. Kuna familia zinazaswa. Lakini baba akisema ni hivi ni hivi, wote wanaofuata. Ni kwa sababu ya mfumo rafiki aliyoweka kulea watoto wake.
Hoja yako ya kimsingi hapa Chacha ni kwamba wizara ziwe chache.
Hoja ya kimsingi ni namna Majaliwa na Magufuli walivyo survive katika kuweka misimamo, watu tukaogopana na kazi ikafanyika. Lunch watu walikuwa wanaletewa mle mle ofisini, anaogopa ile hata lile saa moja la analopewa la lunch kule nisije Nikakutwa mtu sipa hapa likawaka moto.
Kwenye vikao mawaziri wanakula karanga na maji.
Lakini haya maisha sasa hivi mtu unaambiwa ameenda lunch. Sasa hivi mtu unaambiwa ameenda lunch. Akiondoka kwanza, akienda kunywa chai ile asubuhi, mhesabu Mungu wangu sio atakinywa mpaka saa ngapi hicho chai. Ni chai na umbea humo humo, arudi muda huo. Akienda lunch ni kwa shida, anarudi saa ngapi? Wengine ukuta anapitiliza. Ni kwa sababu ya misimamo. Nani anamfuatilia? Sasa hivi imefika hatua kodi zetu zimeonekana zinatumika ovyo mpaka level ya chini. Ndio maana tumesema msimamo wazie juu je chini. Sasa hivi nyewe kama mzururi, sisi tunazurura mpaka saa 6 usiku. Gari za umma zimekuwa za kuzurura. Yaani unakuta dereva wa gari la shirika fulani ambalo liko chini ya serikali yuko misere na gari la serikali na familia yake au yeye anakula misere. Mafuta ni ya mlipa kodi, mimi mrarawi. Tairi anayoilisha kipara ni ya mrarawi, mimi. Yuko tu anakula amekula kishoka gari STK STJ.
Sasa uende ukamlalamikie pale, si ndio wajibikaji huo?
Unalalamika wapi wakati nishakwambia kwamba hatuna pa kushtaki? Kipindi cha Magufuli, yani kwanza walikuwa wanatuogopa tusiwahi kuwalalamikia, wanajiwahi chapu kujinyosha. Sasa hivi utaenda wapi kulalamikia? Unaenda kule kule. Kwa ndo maana tunachokitafuta hela zetu zitumike kihalali.
Chacha. Sawa. Hela zitumike kihalali. Labda samani, labda ni nani, utaendelea tu hapo hapo. Lakini jingine hivi Chacha, kwa mfano mimi nataka nitoe mfano mmoja tu. Daraja lile la Magufuli lile lilitumia ni kama bilioni ni 6 au 7, kitu kama hicho, eh? Bilioni 6 au 7 pale zilitumika kujenga lile daraja.
Fedha za ndani.
Lakini zile tulifahamishwa ni fedha za ndani.
Za ndani.
Huo sio mfano halali kwamba rasilimali zilizopo zinasaidia kwenye mambo. Kwani ile daraja linatumiwa labda na Lilian tu peke yake, BJ akifika pale anapigwa kamba usipite au Chacha. Lakini si zinasaidia wananchi, wanapita pale, wanapitisha mali zao, wanarudi huku. Na hata siku hiyo tunaenda kulizindua kwa wanasema kwamba tutakuwa tunarahisisha. Na kweli sasa hivi ukitaka kuondoka kwenda Geita muda wote tunakwenda. Ukitaka kurudi huku muda wote unarudi tu. Zamani ukikuta kivuko hakipo pale ndio imekula kwako hivyo. Labda kwenye saa 10, saa 11, saa 12. Hilo vipi alibadilisha chochote kile?
Nilichotoka kukwambia, nimekwambia hivi, baba anaweza kaa, nilishawaambia mara nyingi, baba anaweza kaa mlevi, lakini kama nyumbani watoto wana hakika wakula na kunywa, shule wanasoma, hawalalamiki tena, shule za akili za maana, wale watoto wako salama kabisa. Ndio maana sisi kuna watu wengine ndani ya nchi waliambiwa Magufuli ni mwizi. Oh, Magufuli alikuwa anawaibia nini nini, watu wengi hawakulizika. Kwa sababu watu walikuwa wanaona yule dingi kuna vitu amevifanya vya kugusa jamii, kuna vibarabara amevichora chora amevifanya. Kwa ndio maana umetaja daraja la Magufuli. Ni kipindi cha Magufuli lilijengwa. Na kipindi hicho tulikamatana na yule bwana alikokuwa akisimama, anaambia nchi hii ilikofikia inabidi jiendeleze yenyewe. Nchi hii ni tajiri. Akaanza kuwafumbua mpaka wakulima tukafumbuka kwamba kule mbe tulikuwa tunapigwa kwenye korosho, kwenye kahawa, kwenye nini. Wakati tunaanza kufumbuka ndio hivyo.
Na Lilian aliitwa bilionea.
Sasa unaposema daraja la Magufuli, unaposema daraja la Magufuli ni kwamba ni kweli kipindi kile ni daraja la Magufuli.
Lilian alishawahi kuwa, unajua alishawahi kuwa bilionea naye kipindi cha
Tunaangalia kipindi hapa, tuangalie kipindi cha Magufuli. Kipindi cha Magufuli nakumbuka kuna tulikamatana kamatana uchawi, kodi zilikusanywa kusanywa, watu wakaramika zimepandwa panda na nini, lakini kuna vitu vilikuwa vinachongwa chongwa vinapita vinaonekana. Lakini sasa tunapokuja kwa sasa hivi, kodi ziko pale pale, ni zile zile, makusanyo ni yale yale, bado imeongezeka, mikopo imeombwa, ila tunaangalia kilichofanyika na vilivyokusanywa hatuvioni. Kipindi cha Magufuli kuna vishule shule vijaribu kujengwa jengwa. Hizi shule za kina Mtoni zilianza na kina Magufuli kule visekondari sekondari hivi gorofa gorofa hivi. Hivi gorofa gorofa vya kina Pamba Road ni kipindi cha kina Magufuli. Lakini nimekwambia leo hii, imagine kwa mfano, unajua kuna vitu vingine ni aibu. Choo cha matundu 8 akizidi milioni 7. Choo tu ile ya matundu 8 shuleni. Darasa la viwango, umemjengea darasa la viwango lile la vioo ambalo lina kila kitu, linatoa harufu ile ya kishua, alizidi milioni 35. Sawa. Ukija darasa la wenzangu na mimi la kawaida, maisha hatusogezane, milioni 16 17 najenga darasa, mkienda mbali milioni 20. Sasa tunapiga mahesabu, hata kujenga matundu ya choo Katika mfumo wa elimu yakasaidia. Unakuta ndio maana nimkwambia kuna shule unakuta madarasa watoto wanakaa kama kumbi kumbi. Ikipigwa kengele ya kwenda washroom ni foleni mwanzo wa kengele mpaka mwisho wa kengele. Watoto bado hawajatoka. Ule mapumziko hata hajaifaidi vizuri. Ni darasani, ni foleni ya washroom. Lakini sasa tunapiga mahesabu hapa, tunafaidi vipi rasilimali? Tunapoambiwa tuna rasilimali tunazifaidi, ndio tunasema tuzifaidi. Kwa sababu kama madini yapo, bahari ipo ambayo sasa hivi inatuzidi hata umri, hatujui itastaafu lini kupitia mkataba wake. Bahari ipo, ziwa lipo, bahari ipo, nini gesi ipo ambayo tuliambiwa ilienda kutestiwa, hatujajua ilipopikwa imegeuka chungu, sijui ni chachu, sijui ni tamu, mpaka leo hatujapewa majibu ya ile gesi. Tunajiuliza, tunaambiwa vipi tunajivunia kwamba Tanzania ni tajiri wakati utajiri wenyewe hatufaidi? Yaani baba yako kama ni tajiri ndugu, anamiliki maduka makubwa, anaitwa mlipa kodi mzuri, anapewa zile tuzo, huku watoto hampati elimu sahihi. Sio sahihi, hamna faida na ule utajiri. Ndio maana tumesema hivi, kama vituo vya afya na mashule yetu haya ambayo sisi tunakaa tunasukumana dawati, unakuta wanakaa wale wenye nguvu nguvu wa kugombana darasani mule, kama wanaona ile elimu ni bora, mbona wakuleta watoto wao? Kuna mtoto wa nani pale ambaye tuko naye? Yaani nimekwambia hata mwalimu tu anajitahidi kutafuta kashule ka private ambako atakaweza, angalau atakayenunua. Kwa nini hata walimu wenyewe hatukai nao mle ndani? Watoto wao kusema tunasoma nao kwenye hilo rundo hilo. Kwa nini watoto wao kama wanaona ni raha? Kwa sababu unaposema kitu ni kizuri, mbona nilikwambia Dubai, Dubai mbona watoto nini huduma zote ni mle mle, hawatoki nje. Ukiona watoto wanatafuta kwa jirani, kula chakula kwa jirani, kugongea msosi kwa jirani, unapikwaje? Jitambue, ujue yawezekana huku ndani mapishi yanayopikwa nyumbani kwako hayalizishi watoto wako. Ni namna ya kuangalia nipambane vipi kwa kutimizia mahitaji ya watoto wangu. Ndicho kinachoendelea. Unapoona watu wanahangaika kutafuta scholarship mpaka kila wakati kwa TV yenu mnatangazia tu ma scholarship ya kina Canada, kina nani, akina Kenya tu hapa Kenya, Uganda. Mtu hapa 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 tu ka Uganda ambako tumekatandika 79 78 tumekaacha hoi. Leo hii watoto wengi wanasomea Uganda, ndani ya nchi hii. Wameenda kununua Uganda.
Wanafuata Kiingereza.
Wamefuata Kiingereza ambacho wewe kwako kimekuwa ngumu hata kutuambia, wakati wewe unatuambia kwako una Kiingereza na Kiswahili.
Sisi tulikuwa na Mjerumani mwanzoni hatukielewa vizuri Kiingereza.
Wamefuata Kiingereza. Sasa unaponiambia amefuata Kiingereza, hivi kile Kiingereza unafikiri ndio kitakuja kutawala humu ndani?
Lakini scholarship hazijaanza leo Chacha.
Kwa sababu
Kwani scholarship zimeanza leo?
tunaposema tunataka, zimeanza leo kwa nchi, zimeanza zamani kwa nchi yako, sio zimeanza zamani kwa nchi za wengine.
Kwani
Tunaposema kwamba tunataka tupewe vilivyo sahihi
nafasi ya masomo nje ya nchi zimeanza zamani, serikali ilikuwa inatoa, ubalozi unatoa.
kwenye nchi yako, ndio. Kwa nini usomeshe ndani ya nchi kama elimu?
Unaona Canada wanatoa, Japani wanatoa.
Na ndio maana tunasema kama elimu yetu ni tamu, uleta watoto wako. Kile kitoto kijumbe cha chipukizi, kuna kitoto cha nani, wale watoto wa vigogo wale mawaziri. Mbona tusikae nao kidumu na mfagio, na sisi kesho na sote tukatuma, sote tukalete kuni pamoja.
Kwani hao mawaziri tulionao wote wamesoma? Ngoja ngoja. Kwani hao mawaziri tulionao wote wamesoma hizo shule ambazo unazisema wewe za nje? Si wengine wamesoma hizi za kawaida.
Wamesoma ndani,
Mbona tumesoma nao wengine shule ambazo tunazijua sisi za kawaida kabisa.
wamesoma ndani, wameibuka, wameenda kuonja nje. Wengine ametengenezewa mazingira ni na nani nyuma, akishaonjeshwa atukumbuki sisi, anakumbuka yeye na familia yake. Ndio maana nimekwambia sasa hivi mfumo ulishakuwa mpaka wanaanzia kuanzia chipukizi, kitoto kinaanza kujengwa ndani ya chipukizi, chipukizi kanakuja kwenye sijui umoja wa vijana, tayari kanaandaliwa kuchukua nafasi. Wakati huo mimi huku hata shamba la kulisishwa sina. Kahawa zenyewe tukivuna wanataka achukue akauze wao wenyewe. Sisi huku tunapewa pesa ambayo hairiziki matumizi yetu, mahitaji yetu.
Chacha, wewe watoto wako kweli, wewe watoto wako wanasoma wapi? Hilo swali ulishakataa kunijibu, naomba nisikuulize tena hilo swali.
Mwe wako kidumu na mfagio mumu.
Siri yake
Hiyo siri, lakini hiyo mimi najua.
Wako kidumu na mfagio mumu.
Mimi najua. Sawa. Chacha, asante sana. Tunasonga mbele na mtazamaji na lakini ukiangalia pia maisha ya Mtanzania mmoja mmoja sisi kwenye kipato. Nafikiri umeongelea mambo ya kimsingi, huduma za kijamii na nini na mgawanyo na mambo kama hayo. Vizuri kabisa. Hebu tuangalie kwenye kipato. Bado Tanzania kwenye takwimu na kwenye taarifa za mashirika ya kimataifa pamoja na taasisi nyingine za ndani humu zinasema kwamba Mtanzania kipato cha kawaida kwa siku ni shilingi ngapi? Ni chini.
$1.
Ehe, well, okay. Basi tufanye Tanzania kwa siku ni kwenye 2400 walau kwa siku.
Msifanye.
Mfanye mwenyewe, fanya mfano halisi, msitufanyie mifano ya kishua. Yaani usinipe mfano wa kupanda kitanda cha mninga na godoro ya maana, wakati nyumbani tunatandikaga mkeka ule ambao umefungwa na mkono na nyasi.
Hivyo Watanzania kwa siku ambao wanamudu kula, kunywa chai, chakula cha mchana na cha usiku ni wangapi?
Kwa sababu mpaka nimesema hivyo kwa sababu moja. Nimesema hivyo kwa sababu moja. Sasa hivi bado kuna Watanzania ambao wanaishi maisha ya kulipwa mshahara 70,000 80,000 kwa mwezi. Na tajiri anakupa 2,000 ya jioni uondoke, na kesho nakutaka nikuone umewahi ofisini. Na bado ana survive. Na ukitaka kuyatambua hayo maisha kwamba yapo ya kunilipa 70,000 80,000 kwa mwezi na kupewa 2,000 ya nauli kila siku, jenga nyumba yako ya kupanga yenye ya 15,000 10,000 kwa mwezi, ndio utajua magumu watoto wa watu wanaoyapitia. Yaani hata hiyo kodi ndogo tu itamshinda, na utaona kweli sio mtu wa starehe, lakini ni kwamba amejibana, amefeli. Kwa sababu moja, sasa hivi unakuta kuna Tanzania ambao unakuta anafanya kazi kwenye maduka ya watu ama analinda mlinzi ambao nishikie kirungu, au anafanya kazi hizi za kusaidia. Hata ukifuatia tu hawa mama wanaofagia barabarani, uliza wanalipwa shilingi ngapi? 60,000 per month. Utajua utakavyokula. Kwa hiyo nimekwambia kuna wengine wanashinda madukani ya watu wanalipwa 2,000. Lakini yule mtu wa duka siwezi kumlaumu. Serikali inakujagi na inakuwa kali. Oh, haiwezekani. Private sector kiwango cha chini, mshahara 250,000. Wewe unakuja unaniambia private sector mshahara 250,000 kiwango cha chini. Nimekusikiliza. Lakini nitakidhi vipi? Kwa sababu hapa nitakidhi vipi? Hapa ninatembelea kwenye milioni 80, ninatembelea kwenye milioni 200 ambayo nimeivuta benki NMB. NMB CRDB wanahitaji hela yao. Hapa hapa nina fire anataka hela. Hapa hapa ninataka nguma anataka hela. Hapa hapa nina TRA anataka hela. Hapa nina VAT na nihitaji. Hapa nina final assessment sijafunga. Hapa nina leseni ya biashara. Tena unakuta kama nina biashara kama sita, kila sehemu na biashara yake. Hoteli nataka biashara yake, nimesimamisha karoji kanataka leseni yake. Nimesimamisha juu kamgawa sehemu kataka leseni. Kaduka kangu Liberty kanataka leseni. Tulikuwa leseni ya General Supplies walishagafuta. Waliona labda pengine na wanyima hela. Sasa hivi leseni kila kitu unachouza, yani wanataka kila kitu unachouza kiwe na leseni yake. Sasa hebu niambie, hapa ninatakiwa nisomeshe, nitoe ada nikasomeshe. Na mimi nihangaike nisipeleke kidumu na mfagia ambako kule mtoto anafika form 4 unampa maswali ya Kiingereza ni challenge hata hawezi kuyajaza. Na mimi nahangaika na angalau nipeleke kashule ambako nitalipa hata milioni moja kwa mwaka ada. Sasa unajiuliza, huyu ananiambia niweke private sector nilipe 250,000, nitoe wapi? Lakini nimekuwa nikisema private sector ina uwezo wa kulipa mshahara hata 700,000 kwa mfanyakazi anayehudumu naye dukani mle, anaweza kulipa hadi 700,000. Lakini serikali imemjenga vipi ili aweze kumudu kulipa 700,000? Mtengenezee mfumo rafiki wa utozaji wa kodi. Msimrundie yale makodi ambayo unakuta TRA anataka kodi zake kama 6, halmashauri anataka kodi zake kama 3, ambayo ni service levy, taka, sijui leseni, sijui nini. Muondolee hiyo fire. Fire mimi nishasema mitungi tupewe bure. Unaniuziaje mtungi wakati mnatutangazia tuna gesi? Gesi ya nini? Yaani baba tuna shamba, unasema tuna miogo shambani, alafu unataka tulipie hela kununua ile miogo tukaipike nyumbani. Ile gesi tunatakiwa isambazwe bure, stika ziwekwe. Fire wazunguke kuhakikisha maduka. Leo tutatembelea mtaa huu kuhakikisha stika zimewekwa na gesi ziko sawa, mitungi turudi. Ile gesi tupewe bure. Kama nchi za wenzetu zimeweza kuondoa haya makodi ya hivi, hamna makadirio ya kodi, hamna nini, na bado wanawalipa wananchi wao mishahara kutokana na mali asili walizonazo, sisi tunaferi wapi? Tunaferi kwa sababu kuna watu wachache wanaofaidi rasilimali za nchi. Tuna watu wachache wanaochukua naenda kuinvest, kuwekeza Mauswizi, Maaustralia, Mauholanzi. Tuna watu wachache ambao wanafaidi nchi kwa kubeba vyeo, wanabebana, wanakaa wao kama wao. Hivi kama mimi nimeteuliwa, nimepewa nafasi, nimetoka kijiji fulani na mimi nikaweka ka hoteli pale au ka biashara gani, nimeajiri watu. Lakini wao wanapopeana alafu wanaenda kuficha nje ya nchi tusijue, mwisho wa siku wanaofaidi ni kule. Ndio maana kina Marekani wafika hatua anasema tusitoe msaada huku, kwa ile nchi ni tajiri. Ni tajiri kivipi? Wanaona watu wanakuja kuficha magorofa kule, mahoteli ya kishua, wanakuja kuficha mamiradi ya kishua. Yale mamiradi yanaajiri wazao wa kule, yale mamiradi yanalipa kodi kule.
Hivi unaona kwamba si utaonekana ni waajabu? Yaani baba unaiba vitu ndani ya nyumba yako, unaenda kuficha kule kwenye mji wa pili. Halafu huku watoto wana njaa. Yule mtu anakuja kuombwa maji, anakuja kuombwa chakula na wale watoto. Hivi hata na mimi sitakuwapa. Yaani baba yenu anakuja kuficha magunia huku nyumbani kwangu mpaka watoto wangu wakula yanabaki. Nyie mnakuja kunipigia kelele. Potelea mbali. Kwa kama tungeweka mfumo rafiki wa kodi rafiki. Kuna watu wengine wanahamisha biashara sio kwa sababu ya kwamba wameziba hata zile mali. Kuna wengine wanahamisha biashara kwa sababu ya kodi zilizoko ndani ya nchi. Kodi zimekuwa shida. Ukilala ukiamka TRA wanakutembelea mara ukaguzi upya. Yaani TRA kinachotutesa na wakiache. Kama inawezekana wizara iingilie kati kuhusiana na TRA. TRA wanapokufanyia makaguzi safari hii 2022, 2024 mkapeana mkono, biashara imeisha, tunashukuru, tunashukuru, mkasaini. Tumekaa miaka zaidi ya 6, mnakuja kufufua 2024, 2022. Hivi kile kipindi tulimaliza nini?
Sawa.
Kwa kuna mfumo mwingine watuwekee itakuwa rafiki. Hiyo ndio inasababisha mpaka watu wanaamua wafunge biashara. Mtu anakuambia bora niende niwe machinga ndani ya nchi ya wengine, nianze upya kuliko kukutana na mrundikano wa kodi ambao mimi nitakuja kurudi nyuma kaira Kenya nikapata kwa shida.
Naitwa Halidi kutoka Tanga, maisha ni magumu sana, kipato kiko chini sana. Sawa. Lakini naitwa Selemani kutoka Ruvuma, da aisee, huyo bro kaongea light kabisa. Kwa sasa hakuna heshima kabisa kwa sisi wananchi. Sawa, naitwa Vincent Crispin Kilima, naungana na Chacha, kweli serikali yetu sawa, hawatazami sana vijijini, hawapigi jicho vijijini. Anasema msingi muhimu ni rasilimali watu walio na uwezo wa kuelewa jinsi ya kupanga na kutumia rasilimali za nchi kwa manufaa yenye tija. Apollo J kutoka Dar es Salaam. Jafet Sahani au mchungaji wa Tarime Mkuyuni, ndugu mtangazaji, kuhusu hii bima ya afya kwa wote sioni ikitusaidia. Ametoa maoni yake, lakini pia maoni ni kwa urefu kidogo, nitakuja kuyasoma pia wakati mwingine. Lakini pia wawakilishi tunao watuma bungeni wakatusemee, hakika ni watu ambao hawaelewi kabisa matatizo yetu. Amehitimisha hivyo, ni mtazamo wake huyo. Lakini anaitwa Emma Katoro kutoka Geita, anatazama kwa hivi sasa. Kwa dakika moja nimsikilize mtazamaji wangu. Habari za asubuhi mtazamaji, habari za asubuhi. Sawa, nafasi lakini hajaitumia vizuri, tuende kwa mwingine. Habari za asubuhi.
Nzuri.
Jina lako ni nani na upo wapi? Sawa, sasa hili la simu naomba tulisitishe kwa sababu watu wanashindwa pia kufuata utaratibu. Hamjambo hapo Star TV, naitwa Dennis kutoka Mwanza Hungumalwa, tuko pamoja sana, tunafuatilia kipindi. Naitwa Focus Pulapula, jamaa kaongea mambo safi sana. Asante, lakini mimi ninachoona nchi shida elimu haijapewa kipaumbele kwa sasa. Maprofesa wote wamekimbilia siasa, wanawaza tu uchaguzi badala ya kufanya utafiti wa kina kwa ajili ya kulikwamua taifa. Hata kutengeneza viberiti tu tuna mandezi. Hapana, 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 hapana. Sawa. Nimeona jina lako, ili neno jingine naomba nilifute, sio sahihi. Habari za asubuhi, mada yenu nimeipenda sana. Huyo Chacha ana kazi serikalini, na kama hana tunataka Watanzania tupate watu wa aina gani wa kutuongoza? Mbona Chacha anafaa sana kupewa hata waziri mkuu. Eda Kasuga kutoka Nzuguni. Haya. Naitwa Isa kutoka Tunduru. Huyo kaka kaongea kwa uchungu sana, yupo sahihi kabisa. Sawa. Lakini pia naitwa Emmanuel Mwagaga, niko Mbarali. Chacha hongera sana. Kiukweli maisha ya Mtanzania bado ni magumu sana. Kuhusu rasilimali hatufaidiki nazo kwa sababu miundombinu inayojengwa ni kodi ya Mtanzania, madini na vingine havitusaidii lolote. Joseph kutoka Morogoro, ni mtazamo wake. Naitwa Amani, huyo bro kaongea ukweli sana. Mungu aendelee kumlinda huyo jamaa. Habari mjengoni, mambo anayosema huyo kaka ni sawa kabisa. Naitwa Sambala kutoka Hale, Tanga. Haya, tuna dakika 11 tu, tuzungumze vizuri sana. Umesikia maoni ya watazamaji pia.
Nimesikia kuna bwana ameongea kitu lakini sasa kinanipa kigugumizi. Rasilimali watu. Rasilimali watu wapi? Kwa sababu tunaposema rasilimali watu bado tutateseka. Tunachotafuta hapa kilicho muhimu ni kuhakikisha somo la uzalendo liende shuleni.
Okay.
Kwa sababu rasilimali watu, narejea kwa Mwalimu Nyerere ambaye alisema watoto wetu wasome waje wachimbe baadaye. Ndio amekuja kuyachimba akachimba haswa madini yetu.
Kwa hiyo tunaposema rasilimali watu
Tumeshapata watu wa kuyachimba wamesoma.
ndio hayo yanachimbwa yanaondoka. Kwa hiyo tunaposema rasilimali watu ndio yale ambayo mwisho wa siku maskini Mungu Mwalimu Nyerere alisema tuache kwanza kuwe aje wasome aje achimbe, tuseni mikataba iliyo halali kwa ajili ya maslahi ya mataifa ya taifa letu. Matokeo yake ndio hao ambao tuingiza michaka kwenye mikataba ya ajabu. Mimi ninachokiona ili tukomboe mali zetu, somo linatakiwa lirudi shuleni la uraia lililosimama. Uraia uwe uraia wa nchi hii. Tusileteane uraia tunambishana enza mkoloni enza nini nini. Uraia wa Tanzania hii, masomo ya kugusa mali zetu, masomo ya kujua utajiri wetu, masomo ya kugusa uchungu, yani ule uchungu uanze kujengwa kuanzia kizazi cha chini. Kwa sababu kizazi cha juu tayari tukimeshatuacha tayari, ndio hiki ambacho kikipata gap tumeisha. Tujenge kutokea kizazi cha chini, watoto wakuwe akiwa na machungu waje waweze kusimamia hizi mali kihalali. Lakini cha pili, msimamo uwepo katika matumizi ya mali za serikali na vitu vya nchi. Ndio maana nimetolea
Msimamo wa nani? Msimamo wa viongozi au wananchi?
mfano mali za nchi zinavyotumika, tunaomba tuziache kutumika kiholela. Ni kama nilivyosema kipindi cha Magufuli, msimamo aliyoyaweka ilikuwa inafika muda wa kazi umeisha, gari la serikali linapakiwa sehemu ya kazi. Umetoka let's say wewe ni TRA, kuna doria ya jioni, mfanye doria mmalize saa 4 saa ngapi ulete gari. Tena mimi nilikuwaga wengine na wakutana barabarani. Hawa amepanda bodaboda anarudi nyumbani. Ukiuliza ni dereva wa taasisi fulani. Leo hii madereva kitendo cha kuondoka na gari zetu mpaka kwenye nchi zao, miji yao, gari zao zetu zimegeuka mapambo kwenye miji yao. Gari ya serikali, mafuta ni yangu, tairi ni yangu, hoiri ni yangu. Ina maana mwisho wa siku kinachofuata ni kuzidi kutongezea kodi juu ya kodi, ya hasara juu ya hasara, wakati zile gharama zingeokolewa katika matumizi zile ziweze kutuwezesha katika kujenga taifa. Kwa hiyo tunapokuja kukamatana kuhusiana na matumizi ya nchi, tunapokamatana kuhusiana na mishahara ipunguzwe, tunapokamatana kuhusiana na wizara ziunganishwe ili tupunguze bajeti ya matumizi, ni pamoja na watu ambao wanatumia vibaya mali za serikali, mali za umma, haya magari manini. Kwa sababu serikali ni sisi, umma ni sisi, wale ni viongozi tu tumewapa muda. Kwa sasa watumie zile gari zetu kihalali, waache kuzitumia kama vile ni gari zao. Mwisho wa siku ndo unakutaga kipindi kile, ndo kipindi kile mnakuta gari la nini, gari la ambulance, mara si gari la taasisi gani ndani ya serikali limekamatwa na mirungi, mara limekamatwa limebeba wahamiaji haramu. Ndo mambo kama haya ya kuachia uhuru, mwisho wa siku uhuru unageuka kuleta shida ndani ya nchi. Kwa serikali tunaomba kama inafuatilia isimamie katika haki. Na niongee kwa moyo mzuri mkunjufu kushukuru sana Mheshimiwa Jaji msimamo aliyoionyesha. Misimamo hiyo iguse mihimili yote. Misimamo hiyo iguse upande wa bunge, misimamo hiyo iguse upande wa serikali. Tuwe na uzalendo. Maneno aliyotoa Mheshimiwa Jaji Mkuu ni ya uzalendo. Mungu ambariki na mweke. Na cheo chake aendelee kubaki nacho. Na aendelee kuwa mzalendo kama alivyoonyesha. Maneno aliyoyatoa yamegusa, tunahitaji haki zitendeke. Ukitaka kujua haki zinatendeka zitendeki, miliki hali zinaenda kafuatilia hati ya miliki. Uje ukanyage sole uone itakavyogeuka kulia kushoto ardhi na halmashauri pale. Ukitaka kujua haki itendeki, miliki ardhi, peleka kesi. Ukalalamike na nyumba yako hiyo yenye ulimi ambaye bati limeshachongoka, mvua ikija yanapita pale maji yanaingia. Ushtakiane na mtu mwenye fence ya kishua ambaye ameweka mpaka shoti ya umeme na mbwa wa German Shepherd. Uone challenge utakazozipitia. Uende mahakamani. Sasa tunaomba kauli ya jaji isimame mahakamani, kauli ya jaji isimame upande wa muhimili wa serikali, isimame upande wa government, nani bunge. Haki zisimame. Matumizi yao yapunguzwe kama tunavyosema, bunge mtuonee huruma. Kama mmeamua kwenda kutuwakilisha, tuwakilishe basi, mjiite wazalendo wa kweli. Wasijiite wazalendo ambao wanaenda kujilimbikizia mali na kodi zetu na mamilioni wanaosaini wanapeana huko. Wakati huo sisi tunalala njaa, makande yenyewe tukiyapata ni Mungu katusaidia. Makande maharage yenyewe yamejazwa huko, mnanunua mafuta ya shilingi 200 yale mnakata pale, mnamwaga mle ndani, mnachemshana, mnageuza na mwiko. Mwone siku kama itaisha. Wakati huo wao mboga saba, meza, ukikuta meza zao wanazokaa kula, yani meza inatoka kule. Matunda nini nini nini.
Na wanashika na hivi.
Watuone huruma. Wanashika kidogo tu, alafu yenyewe anakula kidogo vina.
Si ni ustaarabu bwana.
Anakula kidogo vinabaki. Vinaenda kumwagwa. Mimi huku tunabaki tunajirambaramba wali mchele ukipikwa. Unajua kuna watu tuna maisha, tumekulia kwa maisha. Familia na watoto 9, 12, mchele ni kilo 1, maharage kilo 4.
Chacha, hitimisha basi.
Mnachanganya pale, mnaona Mungu atusaidie tuone kama tutaweza kale ka harufu tu ka mchele kawape appetite ya kula yale maharage.
Si ubwabwa umeliwa lakini.
Tunaomba serikali, viongozi na viongozi wake watuonee huruma Tanzania, wautangaze uzalendo wa kweli, usio uzalendo wa maneno na makaratasi ambao utugusi wa Tanzania.
Pole. Na hongera.
Inauma.
Unataka kulia? Mkuli ali bwana wewe. Sawa, namtania ndugu yangu hapa, lakini tunakushukuru sana kwa maoni yako mazuri. Mtazamaji, tumempa nafasi Chacha, ameeleza maoni yake kama Mtanzania, kama mzalendo, kama mwanaharakati, na kimsingi ambaye anayesema bila shaka kila mtu lile, si ndio? Kila sehemu ambapo linahusika ile ambayo amelisema wafanyie kazi.
Walipokee.
Na huyu ni mwananchi kama mwananchi mwingine. Mwananchi anatoa maoni yake.
Na ana kitambulisho cha NIDA ni Mtanzania.
Na ana shughuli zake. Na tukitoka hapa tunaenda kumtembelea. Na Jumamosi atakuwepo kwenye mechi.
Unaomba hujaomba, mbona hujaomba udhamini
Wewe yale mengine wewe unakuja kutuunga sisi, kutuunga mkono sisi waandishi wa habari. Si ni rafiki zako?
Sawa.
Walau chupa katoni mbili za maji zinakushinda hizo.
za maji?
Sawa.
Sichateni katoni mbili za maji. Au ulitaka uitoe hapa, hamna uteki.
Atanipa mimi nije nazo uwanjani.
Mhasibu wetu huyu hapa.
Mhasibu nipo hapa. Kama una wasiwasi kuhusu pesa yako namna ambavyo itatumika, nitakuja na risiti.
Mhasibu unampa katoni mbili za maji. Mhasibu unampa katoni mbili za maji, anakuja na katoni moja nyingine.
Nitakuja na risiti, nakuletea risiti.
Tuze tukampa hela akanunulia ruku.
Chacha atakuwepo Jumamosi saa 10 kamili jioni katika uwanja wa Sabasaba pale kuja kutunga mkono. Sisi ni rafiki zake, na Chacha bahati mbaya ni kwamba hachezi mpira, yeye ana michezo yake mingine naijua mimi tu, Lilian haijui.
Lilian Ruguga kwenye mitandao ya kijamii inapatikana kwa jina hilo. Asante sana, nikutakie Alhamis njema na asubuhi njema.
Chacha, asante sana.
Nashukuru sana.
Tunakushukuru sana kwa kuja, na hapa ni nyumbani kwako. Wakati mwingine pia njoo unatoa changamoto ambazo bila shaka watumishi watazifanyia kazi kuweza kuipata Tanzania ambayo kila mtu anatamani iwepo, si ndio? Na tunafurahi sana unapokuwa pia nasi kwenye kipindi cha TUONGEE Asubuhi. Mtazamaji, basi kwa niaba ya Alex, kwa niaba ya Paul Masai, kwa niaba ya Lucy ambaye amekuwa nayo katika habari motomoto za michezo na burudani, kwa niaba ya ndugu yangu hapa Lilian Ruguga ambaye amekuwa nami katika magazeti sehemu zote tu, lakini mwisho zaidi katika mjadala mkuu. Na tukushukuru sana mtazamaji ambao umetupigia simu, bado mnapiga simu, mmetuandikia ujumbe wenu mfupi, walau tukisoma maoni ya wachache yanawakilisha. Lilian, tunaweza tukasoma maoni 10,000?
Haiwezekani kwa sababu muda wetu, inawezekana lakini kutokana na muda wetu ni mfupi, hatutaweza.
Haiwezekani. Labda siku tuseme tunasoma message tu.
Labda tuseme sasa leo tunasoma ujumbe tu kuanzia saa 1 mpaka saa 3.
Na Chacha asiwepo na nani, ni mimi na wewe tu tunasoma.
Na hazitaisha na uhakika, labda wiki nzima.
Hazitaishi. Haitaisha kwa kweli, ni nyingi sana, lakini hizi chache zinawakilisha maoni ya wengi. Kwa hiyo tukuombe radhi ambayo hatujasoma ujumbe wako ama hatujapokea simu yako.
Lakini kesho tutausoma ujumbe wako.
Tutasoma ujumbe wako kesho. Jina langu ni Bernard James Bije na tukutakie Alhamisi njema kabisa.